Tuko hapa kwenye kituo cha watoto yatima kinachoitwa Huruma Orphanage Center katika mji wa Arusha kwa ajili ya kuwaona watoto pamoja na walezi wao na kuwatia moyo kulingana na maandiko matakatifu. Biblia inamtambulisha Mungu kwenye Zaburi 68 mstari wa 5 kwamba yeye ni baba wa yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunasimama, Mungu anaposema baba wa yatima, Mungu anamaanisha kwamba yeye kwa njia moja ama nyingine atawainua watu wake ambao watawatia moyo wale watoto ambao ni yatima, wasio na baba, wasio na mama. Na ndio maana katika kituo hiki pia tumewakuta viongozi ambao ni walezi ambao wanakilea kituo hiki. Tuna mlezi wa kiume pale, naomba anyoshe mkono wake. Mungu akubariki sana kwa ajili ya huduma hii nzuri. Lakini tuna mlezi wa kike, Mungu akubariki sana kwa ajili ya huduma hii nzuri. Kuwepo kwao hapa ni Mungu anatekeleza jukumu lake la kujiita baba wa yatima, kwani huwainua watu watakaosimama badala yake. Lakini pia Mungu ametuleta na sisi pia. Niko hapa, naitwa Askofu Shadrack King'ori ambaye ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya New Life Outreach Tanzania, ambayo mwaka huu wa 2024 huduma hii ya New Life Outreach ambayo muasisi wake ni mwinjilisti wa kimataifa na mishonari Daktari Egon Falk pamoja na mke wake Hana, ambao wamekuja Tanzania kwa miaka 50 iliyopita. Ina maana kwamba wamekuja Tanzania kwa ajili ya umishonari mwaka wa 1974 mpaka leo wanatimiza, mpaka wakati wanatimiza miaka 50 ya huduma Tanzania, na shirika hilo pamoja na wahudumu wake na watumishi wake kwa ujumla wao pamoja na muasisi wanaazimisha Jubilee, Golden Jubilee ya miaka 50 mwaka huu wa 2024. Na ndio maana utaona ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaona kwamba tumeambatana na watu muhimu sana ambao wanatokea kwenye shirika hilo la New Life Outreach. Tunaye mama mchungaji, mama askofu Jenny Peter Raphael. Ndio huyo hapa tumeambatana naye kwenye huduma hii. Lakini tunaye mhasibu mkuu wa taasisi Jenny Nicholas, huyo hapo. Lakini tunaye mwalimu mkuu msaidizi wa upande wa sekondari Erasto Usukwa. Lakini tunaye mwalimu Lomoni wa upande wa shule ya msingi. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunao madereva wetu, tunaye Kelvin, tunaye Raveli, lakini pia tunao watoto wetu wazuri ambao tumeambatana nao kwa mmoja wao, naomba wanyoshe mikono. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaambia watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema yeye ni baba yenu, si ndio? Lakini na sisi tumekuja, mimi ni baba yenu, mimi ni babu yenu, kama Mungu alivyo hapa mlezi hapa pamoja na mama, Mungu yuko pamoja na ninyi. Lakini pia tumekuja hapa kuwaambia tunawapenda. Semeni amen. Semeni tena amen. Ndio maana tumekuja kuwatia moyo, tumekuja kufurahi pamoja na ninyi siku ya leo kwamba hamko peke yenu, mnaye baba, mna mama wengi, baba wengi, mama wengi ambao Mungu amewaweka kwa ajili yenu. Sawa eh? Kwa ndugu mtazamaji, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwatia. Hao ni watoto wawakilishi. Watoto wengine hawako hapa, wapo mashuleni, wametakiwa shuleni leo, lakini hawa wamewakilisha wenzao kwa ajili ya kukutana na sisi leo kwa ajili ya kuwatia moyo. Tunachotaka kusema kwa jamii yetu ya Tanzania, watoto kama hawa au vituo kama hivi ni vituo ambavyo kila mmoja anaweza kufika, kwa sababu ni kituo ambacho kinaweza kupokea kipande kimoja cha sabuni unapoleta, kinaweza kupokea kilo moja ya sukari. Ukileta shilingi 1000 kwenye kituo kama hiki, ile 1000 ina maana. Sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe mtu mkubwa sana, lakini unaweza kushiriki baraka kwa kuangalia watoto kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto muhimu ambao tunapowatazama, tunapowajali, baraka huja kwenye familia zetu, baraka huja kwenye taifa, na baraka huja katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Kupitia kuwaona watoto hawa ambao tumekuja kuwatia moyo, tumeleta vitu vichache kwao kwa ajili ya kuungana na walezi wao pamoja na wale wanaowatunza. Tumeleta mahindi kwa ajili ya wao kuweza kupata chakula, tumeleta unga, tumeleta maharage, tumeleta mchele, tumeleta mafuta ya kupikia, tumeleta madaftari, tumeleta makalamu, tumeleta penseli, tumeleta machungwa, tumeleta juisi na tumeleta maji.
Haleluya. Ili watoto hawa kwa siku moja mbili tatu watakapokuwa wanatumia vile vitu, basi New Life Outreach itaendelea kubarikiwa, muasisi wake pamoja na familia yake itaendelea kubarikiwa, lakini wahudumu wa New Life Outreach pia wataendelea kubarikiwa. Semeni amen. Lakini pia Mama Askofu Jenny Peter ambaye tumepatana pamoja naye, yeye tumempa awe na bahasha mkononi mwake ambayo inatoka upande wa waumini kanisani, ili angalau kwa ajili ya mawasiliano kwa wahudumu wanaowalea watoto hawa, angalau wanaweza kuwa na vocha kwa ajili ya mawasiliano wanapohitaji huduma za hapa na pale wanapokuwa kwenye kituo hiki. Naomba muweze kupokea pia bahasha hiyo ndogo. Haina pesa nyingi, lakini na shilingi 100,000 itawasaidia kwa mawasiliano. Na Mungu alibariki kanisa na wale waumini ambao wametoa pia sadaka hiyo. Amen. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kupitia maandalizi haya yanayoendelea na matukio mbalimbali ambayo tunayafanya tunapoelekea kilele cha Jubilee ya miaka 50 ya New Life Outreach Tanzania, tarehe 7 mwezi wa 9, ni wiki moja tu imebakia sasa. Ndugu yangu, tunakualika sana pale kwenye ukumbi wa New Life Outreach pale kwa Idi Sakina. Unapotoka Arusha mjini, unapoenda Ngaramtoni, kuna kituo kinaitwa kwa Idi. Ukishuka pale utaona bango, kuna ukumbi mkubwa sana wa mikutano pale na ukumbi wa kanisa. Tutakuwa pale kwa ajili ya kusherehekea miaka 50 ya New Life Outreach Tanzania. Tutakuwa na mgeni rasmi wa kiserikali Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuwa pale kwa ajili ya kushiriki nasi katika maadhimisho hayo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tuendelee kuwakumbuka yatima, tuendelee kuwakumbuka wajane, tuendelee kuwakumbuka maskini, tuendelee kuwakumbuka watu walio kwenye mazingira magumu kwa uwezo wote ambao Mungu atakupa. Mungu akubariki sana. Kwa muda huu nimkaribishe Mwalimu Erasto aweze kuzungumza jambo lolote fupi kwa ajili ya watoto wetu ambao tumewakuta hapa. Amen.